Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, walinda amani wa Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha 8 TANZBATT-8 wawatembelea watu wa jamii ya asili ya Mbuti, Kivu Kaskazini, DRC. Na katika mashinani leo tutaelekea katika mji wa Semera nchini Ethiopia. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutaungana na Captain Tumaini Bigambo ambaye ameambatana na walinda amani wa Tanzania kuwatembelea watu wa jamii ya asili waliofurushwa katika maeneo yao kutokana na uvamizi wa waasi wa ADF jimboni Kivu Kaskazini nchini ya DRC. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na idadi ya watu na afya ya uzazi duniani UNFPA leo limetoa ombi la ufadhili ili kukidhi mahitaji ya haraka ya wanawake na wasichana nchini Afghanistan wakati janga la kibinadamu likinyemelea nchini humo. Ombi hilo la dola milioni 29.2 ni kwa ajili ya kushughulikia mahitaji ya afya ya uzazi na ulinzi unaohitajika kwa wasichana na wanawake milioni 1.6 walio hatarini nchini humo. Shirika hilo limesema kwa zaidi ya miaka 20 limekuwa likitoa huduma ya afya ya uzazi na ulinzi nchini Afghanistan kupitia vituo 200 vya ulinzi na afya ya familia. Ombi la leo la ufadhili ni sehemu ya ombi la jumla la Umoja wa Mataifa ya dola milioni 606 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu Afghanistan hadi mwishoni mwa mwaka huu. Mkuu wa masuala ya ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amehitimisha ziara yake nchini Sudan Kusini na kuwaahidi watu wa taifa hilo changa kabisa duniani msaada kutoka kwa walinda amani na wahudumu wa kibinadamu, wakati huu akiwa katika safari ngumu ya kutoka vitani kuelekea kwenye amani. Lengo la ziara hiyo ya siku 4 lilikuwa ni kulichagiza taifa hilo kuongeza kasi ya utekelezaji wa makubaliano ya amani, akisema miaka 3 baada ya kutiwa saini makubaliano ya amani, utekelezaji unaendelea kukumbwa na mkwamo katika masuala muhimu ikiwemo kukamilika kwa jeshi la pamoja na masuala mengine ya sekta ya usalama. Bwana Lacroix amesisitiza haja ya pande zote kufanya kazi kwa pamoja na kuongeza kasi ya mchakato wa amani ambao utadhihirika kuna utashi wa kisiasa na kuhakikisha amani ya kudumu nchini humo. Na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amehitimisha ziara yake Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika kwa kutembelea nchi ya Somalia na kuelezea mshikamano wake na wito kwa wanawake wa Somalia kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu. Katika mkutano wake mjini Mogadishu, Bi Mohamed amezungumzia uchaguzi wa wabunge kuwa ni fursa muhimu ya kujenga maendeleo yaliyopatikana katika ushiriki wa kisiasa wa wanawake na kusema kuwa ahadi ya kufikisha kiwango cha 30% ya wanawake bungeni ikitimizwa itakuwa ni hatua muhimu ya kwanza kwa uwakilishi kamili na jamii inayojumuisha. Kabla ya kwenda Somalia, naibu katibu mkuu huyo alitembelea pia Kenya na Tanzania. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaelekea mashinani ambapo tutamsikia afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP akieleza kilichomo katika magari yaliyosheheni mzigo wa misaada ya kibinadamu kwenda Tigray, Ethiopia. Tafadhali baki nami.
Mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 umewadia.
Mijadala ya ngazi ya juu ni kuanzia Septemba 20 hadi Septemba 28.
Usikose mada moto moto.
Ufadhili kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, miaka 20 ya azimio la Durban, mifumo ya chakula.
Pia nishati, masuala ya nyuklia na tukio la kumbukumbu ya miaka 60 ya Dag Hammarskjöld.
Na zaidi ya yote ni hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Usibanduke katika wavuti wetu wa news.un.org/sw
na chaneli yetu ya YouTube na Twitter @habarizaUN.
Habarika na habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza leo tunaangazia safari ya walinda amani wa Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha 8 TANZBATT-8 kwenye brigedi ya kujibu mashambulizi FIB ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO, walipoenda kuwatembelea watu wa jamii ya asili ya Mbuti waliofurushwa katika makazi yao kutokana na mapigano ya waasi. Captain Tumaini Bigambo anaripoti.
Umoja wa Mataifa umekuwa ukifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa jamii za watu wa asili haziondolewi katika ardhi na makazi yao ya asili. Hii ni kwa mujibu wa ibara ya 10 ya Azimio la Umoja wa Mataifa juu ya haki ya watu wa asili la mwaka 2007. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walinda amani kutoka Tanzania TANZBATT-8 wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini wametembelea watu wa jamii ya Mbuti waliokimbia makazi yao wanaoishi katika kambi ya Kelekele, kata ya Mbau, wilaya ya Beni, na kutoa misaada mbalimbali kama vile mavazi na chakula. Luteni Kanali Fortunatus Nasolo ni kamanda kikosi kutoka Tanzania TANZBATT-8 na hapa anasema.
Kwa ujumla sisi tunafanya operesheni zetu maeneo mbalimbali katika North Kivu. Kwa hapa tulipo ni sehemu ya eneo la uwajibikaji. Huwa tunapita hapa kwenye kijiji hiki na kwenda Mundioma na kwenda Simulike tia mpaka Kamango kupitia barabara hii hapa. Lakini kwa mara nyingi tukipita maeneo haya tunakuta watu kama hawa na huwa tunasimama na kuongea nao. Tunaweza kugundua kwamba wana uhitaji wa vitu ambavyo tunaweza tukawasaidia kwa uwezo wetu sisi kama Watanzania, sababu tuliguswa na mazingira ambayo wanaishi hapa. Ndipo tulipoamua kufanya tu sisi wenyewe kama wenyewe wa Tanzania mchango kidogo, sio kikubwa, ni kidogo sana kwetu kuweza kusaidia ndugu zetu hawa.
Mimi kwa majina naitwa Meja Aaron Kaaya. Siku ya leo tumekuja kuwatembelea Wakongomani wa jamii ya Wambuti ambao ni jamii yenye changamoto mbalimbali kwa sababu hawaishi katika miji, wenyewe wanaishi maporini. Tumeona ni vyema kuja kuwatembelea na pia tumeleta msaada. Tumeleta msaada, vyakula, mavazi, sabuni, chumvi, ili sasa na wao pia waweze kujiona kwamba nao pia ni binadamu kama binadamu wengine.
Kwa upande wao, wazee kutoka jamii ya Mbuti wanaoishi katika kambi hiyo wamewashukuru walinda amani hao kwa msaada waliotoa kwa kuwa kundi la waasi la ADF lilivamia katika maeneo yao na kusababisha wao kukimbia. Bi Anita Chadongi anasema.
Tunashukuru sana Batanzania kutuletea msaada ya chakula, tuko nateseka na njala sana. Sasa nyewe mitafurahia mchele na kaunga kama iko sardini na chumbi kama kitu gani, yote tunazipokea msaada ile, tunasema merci sana, haleluya sana, kama Mungu ndio alibaongoza hapa, amene sana. Panatufukuzaga tunaonaka tuti amosi tufukuze, sie tuko bambute, tuko natafuta vya kukula, maisha yetu ishakakatala. Sasa nye banalu balitufukuza kwa makao yetu, njo tuko nateseka.
Naye chifu wa eneo hilo ndugu Angaika Kiaya amesema jamii ya Mbuti ni jamii inayoishi misituni ikitegemea uwindaji, lakini kutokana na uvamizi na mauaji yanayofanywa na makundi ya waasi hususan ADF, jamii hiyo imekuwa ikitangatanga kwa kukimbia vita. Ameiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na MONUSCO kukomesha mauaji na kuleta amani katika wilaya ya Beni na mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla.
Tunateseka sana ndani ya siku mingi vile. Mwito tunakuwa nao ni kusema tunaomba kwa wakuu viongozi wa serikali pamoja na MONUSCO kuweza kuzidisha nguvu pamoja kusudi kuweza kumaliza hii matatizo tunayokuwa ndani yake ya vita ya kila mara.
Hivi kwanza ninashukuru sana kwa leo kwa kukia saidia wandugu wetu wa Mbute wanatoka kumashamba juu ya ADF kukia fika hapa. Hivi vile vile napenda kuongeza tu, haiko hii site moya, ingine iko kule ngambo ya barabara. Hivi kwa msaada ya leo kwangu vile vile nilipendelea na kule vile vile msukume msaada. Hivi kwa ngambo yangu kama chef de localité wa Kelekele ninashukuru sana.
Nikiripoti kutoka Mbau wilayani Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mimi ni Kapteni Tumaini Bigambo, TANZBATT-8.
Shukrani sana Captain Tumaini Bigambo kwa taarifa hii na pongezi kwa makamanda wote walioshiriki tukio hili. Na sasa ni mashinani, tutamsikia Kobi Mensa, afisa mipango wa WFP aliyeko katika mji wa Semera nchini Ethiopia, akieleza kuhusu shehena ya misaada ya kibinadamu wanayoipeleka Tigray.
We are presently at the WFP Logistics Hub. If you see all these trucks lined up here, they are all carrying humanitarian cargo.
Tuko katika kituo cha mipango cha WFP. Lori hizo zote hapa zimebeba misaada ya kibinadamu. Nyingi kati ya hizo zimechukua mizigo Adama, Nazareti.
Most of them are loaded from Adama and Nazareth.
Ziko njiani kupeleka mizigo mkoa wa Tigray.
They are on their way to deliver food.
Roli zimebeba bidhaa kama ngano na mafuta ya kupikia.
These trucks are loaded with commodities such as wheat, pulses, and vegetable oil. WFP also supports partners, and our partners also have urgently needed humanitarian cargo.
WFP pia inasaidia wadau wake na wadau wetu wana uhitaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu. Roli hizi pia zimebeba vifaa vya usafi na kujisafi kama vile sabuni, vitakasa mikono, vikasha vya maji, matanki ya maji, lishe, vifaa kwa ajili ya malazi kama vile mapaa ya plastiki, vifaa vya kupikia na mahema.
These trucks have also loaded wash items such as soap, sanitizers, water containers, water tankers, nutrition, items for shelter such as plastic sheets and cooking utensils and tents.
Shukran Kobi Mensa. Nami kufikia hapo basi sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.